Sheikh Shafii, tumalizie samani, lakini kuna moja ya video yako ilikuwa imezungumziwa sana mtandaoni pale ambapo ulisema kwamba kupanda daladala ni haramu.
Aiyo.
Ushawahi kukutana nacho hicho kitu, ama unaweza ukafuta hiyo kauli kwamba ulikosea, ama ule mshtuko wa watu kushambulia sana kwenye comment ujali, still unakazia pale ambapo ulisema kupanda daladala ni haramu?
Toba, unajua mimi kama msomi au kama mwanasheria nazungumza kile ninachokijua na sizungumzi kitu ambacho kwamba labda kinawahusu watu fulani na mimi hakinihusu.
طيب. Naam. Sahih.
Au mara nyingine naweza kuzungumza kitu hata mwenyewe kinanihusu.
طيب.
Kwa hivyo kuhusu swali lako, kupanda daladala, mimi nakazia pale pale kwamba ni haramu. Wala sijali labda baadhi ya watu kunishambulia na nini, hapana. Kupanda daladala ni haramu kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanayopatikana katika daladala ambayo kwamba yanafanya kule kupanda daladala kuwa ni haramu. Lakini lau hayo mambo yataondoshwa au yatawekewa utaratibu mzuri, itakuwa si haramu. Kwa maana kukaa kuchanganyikana wanawake na wanaume, hilo katika dini ni haramu, na kitu ambacho kwamba kinakupelekea kufanya haramu ni haramu.
Sah.
Lakini kuna watu ambao kwamba maarufu kwenye madaladala wanaitwa dunga dunga. Tuko vizuri sana.
Aiyo.
Dunga dunga, ukiwa kwenye gari yako private hawezi kukudunga. Kwa maana kitu ambacho kwamba kinampelekea mke wako kudungwa au ukhti yako au dada yako ni haramu pia.
Naam. طيب.
Au wewe uko tayari mke wako au dada yako au mamako au shangazi yako aende akadungwe? Nani yuko tayari? Hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari.
Haiwezekani.
Kwa hivyo vitendo kama hivi leo vitadhibitiwa. Kwa mfano sisi tumesafiri baadhi ya nchi za Kiarabu, unakuta kuna utaratibu katika daladala, unakuta sehemu za huku mathalan, yani kuna nafasi hii ya huku nyuma ni wanawake tu, huku ni wanaume tu, na watu wanaketi level seat.
Naam. Sah.
Lao kutaweka utaratibu kama huo, manake hakuna mwanamke atadungwa, hakuna kukusanyikana wanawake na wanaume, hakuna.
Sahih.
Unakuta mara nyingi, unajua madaladala haya yanajaza. Kwa mfano kama hizi za kwetu hizi zinaitwa sijui nini, sijui polepole, sijui nini.
Mwendo kasi.
Kwa hivyo hizi unakuta mara nyingine mmeketi katika gari watu wamejazana, unakuta mathalan mwanamke yuko hapa na hivi mmeelekeana hivi kifua, au unakuta wanasema si mwingine akae huko mwingine akae huko, unakuta mzigo huko hapa, ushaona hatari, ushaona hatari kweli.
Hatari. Naam.
Kwa hiyo mambo kama haya ndio ambayo kwamba yanatupelekea si kusema kupanda daladala ni haramu. Kwa hiyo tuko pale pale.